TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وسيدنا وأستاذنا ومعلمنا وقائدنا ومرشدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم البعث والنشور. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة وإن تأمل عليكم عبد حبشي. Ni haki waja wa Allah tuanze kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwenye nguvu na shani. Kila mwenye kuishi anavyotaka Allah huyo ameshafaulu, na yule ambaye atakayeishi atakavyo mwenyewe huyo tayari ameshafeli. Sala na amani zimmiminikie wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mpenzi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na sahaba zake kiram na Waislamu wote watakaokubalisha kumfuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ni kawaida ambayo tumekwisha izoea Waislamu, na ni haki iwe hivyo. Hatuwezi kutanguliza neno lolote wa ila kwanza ni wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuogope Allah tabaraka wa taala, na tuwe wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya mbora wa viumbe, mwalimu wa umma, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mada yetu watukufu Waislamu ambayo nimependa tukumbushane katika Ijumaa tukufu hii ya leo ni adhauq. Neno adhauq, watukufu Waislamu, labda mtu akalichukua upande wa upishi, maana kwa sisi Waswahili tafsiri ya karibu karibu adhauq maana yake kuonja, au Kiswahili kingine kuonja, Kiswahili chetu. Neno kuonja Waislamu linafahamika kwa kila mtu kwa tafsiri ya juu kwamba mtu ameonja kitu fulani akasikia ladha yake. Fadhauku, ama kuna wataalamu kwenye uwanja wa imani wamefasiri wahenga wakasema adhauku mubasharatu lhassati dhahirati walbatina. Allahu akbar, kwamba neno kuonja Waislamu ni ile mtu kupata kusikia ladha ya kitu na kuonja huko ladha hiyo akawa ameisikia ima kwa sura ya uinje au kwa sura ya undani. Wala yahtassu dhalika bihasati lfami fi lughati alquran bal wala fi lughati alarab. Neno kuonja Islam halirudili karibu kwa kusema ya kwamba ni mtu kuonja ima kusikia ladha ya chakula au kinywaji tu. Ukitazama lugha ya Qur'ani au hata lugha ya Kiarabu yenyewe, bali inaonyesha kwamba hili neno linakwenda mbali kabisa. Na ndiye maana waja wa Allah, Allahu tabaraka wa taala katika surati Sad, sura 38 aya 57, Allahu tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hadha falyadhuquhu hamimun wa ghassaq.
Allahu jalla fi'ala anazungumza kuhusu neno akitumia neno la kuonja Waislamu, kwamba watu baada ya kuingizwa motoni wale waliomwasi Allah watasimangwa waambiwe, hivyo ndivyo ilivyo, mlifunga masikio yenu, mioyo yenu haikumjua Allah. Kwa hivyo hii siku ya leo onjeni sasa adhabu au kunyweni maji ya chemkayo na usaa. Allah akatumia neno kuonja. Ndiyo tunapozungumzia neno kunywa bado hujanifahamu kisawasawa, lakini msikilize Allah tabaraka wa taala katika Suratu Nahli sura ya 16 aya ya 112, aya ndefu kidogo. Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah anamwambia nabii wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwamba wapigie mfano wa mji uliokuwa katika amani, kanat aminatan mutmainnatan, mji uliokuwa katika amani na utulivu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, mji huyo ima wenyeji wa mji huyo wanapata riziki kutoka sehemu zote kabisa. Lakini waliipokeaje hiyo neema ya Allah? Fakafarat bi an'amillah, badala ya kumshukuru Allah kwa neema hiyo wakaitumia hiyo hiyo neema kumkufuru Allah. Allah akafanyaje? Faadhaqaha, naam, faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi. Hapo Allah akawaonja, sio kuwapa kikamilifu, akawaonja kivazi cha njaa na uoga kwa yale mabaya waliokuwa wakiyafanya. Fataamal kaifa jamaa Allahu jalla jalaluhu baina aldhauqi wallibasi. Ona miujiza ya kitabu chetu Qur'ani. Hebu fikiria Muislamu namnavyo Allah amekusanya maneno mawili, kwamba amekusanya neno kuonja akaliambatanisha na kivazi. Ukitizama kwa mtazamo wa karibu utaona haya maneno hayakutani, lakini wallahi yanakutana kabisa. Ikhbarun annahu muhitun shamilun kalibasi lilbadani. Allah katueleza kwamba hao watu waovu Allah tabaraka wa taala aliwahonja kivazi cha njaa na uoga. Allah akasema kwa yale aliyokuwa akiyafanya, akashabihisha, akalivuta neno nguo na kuonja akaweka nafasi moja, ili kutupa habari ya kwamba kama vile nguo inavyomstiri na kumfunika mtu mwanzo hadi mwisho, juu hadi chini, mwili wake mzima, vivyo hivyo mja anapoonja kitu huwa ladha yake anaisikia kuanzia juu hadi chini. Hiyo ni balagha ya Qur'ani, watukufu wa Islam. Fa fi sahihi Muslimin, Imam Muslim katika sahihi yake, ndugu zangu, anatueleza maneno ya ajabu ya kwamba nabii wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katueleza, kasema salawatu maulana wa salamuhu alayhi, dhaqa ta'ama al-iman man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rasula, kwamba ameshaonja ladha ya imani. Msikilize mwalimu wa umma Mustafa Muhammadun, dhaqa ta'ama al-iman, ameshaonja ladha ya iman. Nani ya Rasulallah? Mwenye sifa tatu, man radiya billahi rabba, yule aliyeridhia kuwa Allah ndiye mola wake, wa bil islami dina, na akaridhia kuwa Uislamu ndio dini yake, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rasula, na akaridhia kuwa Muhammad ni mtume wake. Neno kuridhia Waislamu usilifananishi na neno kukubali. Ni wangapi wanakubali lakini mioyo yao haikuridhia? Ni wangapi ndugu zangu yuko anatazama mpira, mechi wanakuambia sijui Manchester na Barcelona wanacheza, wako kwenye fainali, kikombe kimewekwa hapo, bado dakika 15 mpira uishe, makocha wote wamesimama, vijana machacharo kwenye uwanja, mechi imekuwa mechi cha huku atenduku, alafu unasikia adhana ya magharibi.
Kokota hii picha utajiona nafsi yako kwenye upo. Sasa hiyo picha ukiivuta, wewe ndio umekaa kwenye television, adhana imetolewa, unafikiria mimi kusimama mpaka kwenda kusali na kurudi ndakutana mechi imeisha, na hizi dakika 15 ndio zilikuwa dakika zenyewe ambao wenye wameshalewa ulevi wa mpira wanasema ndio dakika za kindumbwe ndumbwe, maana sio kawaida. Sasa kutoka wewe hapa kwenye television uende ukaitike ibada ya Allah, utaiona nafsi yako kwenye misimama. Ni kweli utaona ya kwamba swala umeiridhia au umeikubali, Allah umemridhia au umekubali. Wenye kusimama wengi wao, maana wengi zaidi ni wale ambao wanajipa fatwa, swala haina mwisho, tasali basi swala na mwisho, tasali hata baadaye, tasali kadha. Wewe umeyatoa pia. Hao wanajipa fatwa. Wengine kundi la pili ni wale ambao wanasimama kukubali kweli wameitwa na Allah, lakini mioyo yao haikuridhia. Hii dini yetu bana inatubana sana bana. Ndio maana Wakristo hawakuwa hawana migogoro ya kusalisali kila saa kila saa. Hapa bakusali hapa sasa mechi tunaiacha hapa tukasali bwana. Huyu kakubali lakini hajaridhia. Lakini hunaka wako wale wenye kumjua Allah tabaraka wa taala, ambao hicho kitu kwao hakina nafasi ndani ya mioyo. Acha, bali anasimama na televisheni anaizimisha na anakwenda moyo ridha maridhao kwamba ni invitation imeitwa na muumba wa viumbe vyote, muumba wa mbingu na ardhi. Anakuja na moyo mkunjufu. Watukufu wa Islam, ameshaonja ladha ya imani. Atakayeridhia kuwa Allah ndiye Mola wake, na akaridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yake, na akaridhia kuwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wake, kwa kufanana naye kwa hali zote, bila kujali lawama na kuchekwa mjini na kupewa majina mengine mapya, hajali yote hayo, lakini karidhia kuwa Muhammadun huyo ndiye mpenzi wangu na ni mtume wangu. Watukufu wa Islam, akiyapata haya mambo matatu, mtume anasema huyo qad dhaqa, ameonja ladha ya iman. Naam, akhbara salawatu maulana wa salamuhu alayhi anna lil imani ta'man wa halawa. Mtume anatuwekea wazi watukufu wa Islam kwamba imani ina ladha yake. Warundi wanasema ngirafisa kanovera. Imani ina ladha yake, ina utamu wake. Wa anna alqalba yadhuquhu, na kwamba roho ya Muislamu mwenye kumwamini Allah kisawa sawa huwa inaonja hiyo ladha ya iman, kama yadhuqu alfamu ta'ama ta'ami washarabi, kama vile kinywani mtu unahisi, unasikia na kuonja ladha ya kinywaji na chakula na kinywaji. Waaminifu ndugu zangu wameshaonja hiyo hali. Tumesema mwanzo kwamba neno adhauq ni kusikia ladha ya kitu, tena hiyo hali ya kusikia kwa uinje na undani. Kwa uinje ndugu zangu ni chakula cha kawaida tunachotumia, unasikia ile ladha yake, lakini hatukusudii hicho watukufu wa Islam. Kuonja ambapo tunakusudia leo katika hotuba yetu ya leo ni kuonja ladha ya imani, ambayo kuonja kwa undani, huyo utamu usikilize kwa undani. Siku moja watukufu wa Islam, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amekaa na mwenzi wake anaitwa Ata ibn Rabah radhiyallahu anhu, akamshtua watukufu wa Islam, akamwambia maneno ya ajabu, ala urika mraatan min ahli aljanna, ewe Ata, hutaki nikuonyeshe mwanamke wa peponi? Allahu akbar! Fikiria viumbe waja wa Allah bado wako duniani, lakini saini tayari kwamba hawa ni watu wa peponi. Allahu akbar! Ala urika mraatan min ahli aljanna, hutaki ewe Ata nikuonyeshe mwanamke wa peponi? Allahu akbar! Watu wanatembea duniani lakini tayari wameshaingia kwenye uwanja mwingine. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana, hakika Allah ana waja wake wenye busara, ana waja wake wenye kumjua, ambaye dunia hii inatusumbua, dunia hii inatuhangaisha, walishaipa talaka tatu, la raj'ata fiha, hana shida nayo kwamba mimi na watarejeana tena kabisa. Hautaki nikuonyeshe mwanamke wa peponi? Bado anatembea. Hatoa akashtuka, akaona ni jambo si kawaida, mtu bado yuko duniani Ameshaandikiwa kwamba ni mtu wa peponi? Haya mambo ni vipi? Akaambia bala, ndiyo niko tayari, nionyeshe huyo mtu. Akamwambia hadhihi almar'atu sauda, mtazamo huyu mama wa Kiafrika. Allahu Akbar, Mwafrika mwenzetu, ngozi nyeusi. Hawa ni maambasaderi wetu mbele ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tazama namnavyo walivyotuwakilisha, ambapo siku ya Kiyama tutawahuzunisha, watutizame sisi, watuambie jamani, hiyo ndio njia tulikuachieni hiyo. Mtazame Bilal ibn Rabah radhiyallahu an, Mwafrika mwenzetu, mtu wa Habasha Ethiopia, ngozi nyeusi, nywele zimejikunja kunja kama zangu labda na zako, lakini waja wa Allah, tazama namnavyo walivyomuelekea Allah tabaraka wa taala. Abdullah anamwambia huyo mama wa peponi, hadhihi almar'atu sauda, huyu mwana mama Mwafrika. Allahu Akbar, ilikuwaje waja wa Allah? Abdullah akamwambia atati nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba huyu mama siku moja alikuja mguu mosi mguu pili mpaka mbele ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, machozi yanamtiririka Islam, midraran kaannaha maun munhamir, utawaza ni mvua inapiga kwa kasi, analia na kuonyesha ni mtu ana uchungu. Naam, alikuwa na haki huyo dada, wala bado binti, bado binti zama hizo mbele ya nabii. Akafika naambia, ya Rasulullah, inni asra, ewe mjumbe wa Allah, mimi naumwa ugonjwa wa kifafa ya Rasulullah. Binti, wewe unasemaje binti yenu upate habari kwamba anaumwa kifafa, anaanguka chini, hajitambui, pofu zinamtoka kinywani, wakati mwingine haja kubwa na haja ndogo, nguo zinamvuka. Unasemaje? Hiyo huyo ni mtihani hata kwa mwanaume, lakini ikiwa kwa mwanamke tena binti ni ashadu, atapataje mchumba huyo binti? Ndugu zangu Waislamu, roho inamhangaika mtoto mwanamke, analia mpaka mbele ya Nabii Muhammadun. Na mimi na wewe ndugu zangu, na kanyaro tunayomuonyesha Allah, ugararizi, mioyo migumu, ususuwavu wa mioyo, namna mambo yote tunayafanya, elewa ya kwamba Allah yuko juu na anatuona, na akitaka kunyamazisha utanyamaza. Ndugu yangu, wallahi unaweza ukapigwa mtihani wa maradhi ukatulia, milango yote Allah kaifunga, akaufunga mlango wa Havana, akafunga night club, akafunga Saga Plage, milango yote akakufungia. Kwa huruma akakuachia mlango mmoja ambaye ni mlango wa msikiti, ukawa wewe ndio kila siku wa kwanza kuingia msikitini hata kabla muadhini. Allah anayaweza, lakini hana haraka, hana haraka. Ndugu zangu Waislamu, mwenye akili utanabahi mapema, mwenye akili uzindukana mapema. Huyu dada analia, maana akipata mchumba tu akitoka nje watu wanamuuliza, nasikia wewe unataka kumuoa binti fulani, eti unamjua ule anaumwa kifafa, mchumba akenda ni wasalamu harudi kifafa eti Nampeleka wapi? Ataniaibisha. Siku moja tuko tumefanya sorti barabarani, huyo chini nguo zinamvuka. Sasa mtoto mwanamke anakuja analia mbele ya nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anaambia inni asra ya Rasulullah, unavyoniona mimi huwa naanguka chini, sijikontrol tena kabisa. Na sio hayo tu, wa inni atakashaf, lingine mbaya zaidi, nikianguka chini najivuruga na gagaa chini, nguo zote zinanivuka, na baki uchi mbele ya watu. Fad'u Allah li ya Rasulullah, niombee kwa Allah, ewe mjumbe wa Allah, nipigie kelele kwa Allah aniondolee haya matatizo. Tazama, tazama, tazama uchungu wa huyu dada na mnavyo analia. Kwanza anauma kifafa, alafu ana kawaida ya kubaki uchi kila mara. Nani asiyemjua mji mzima, Madina nzima wanamjua, maana huku na huku anaanguka, anabaki uchi, anajieleza, anajishtaki hali yake mbele ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Msikilize mwalimu wa walimu, salawatu maulana wa salamuhu alayhi, ruhi bihubbika fi diyai tahimu washauqu minni fi hawaka adhimu walqalbu masrurun bidhikri Muhammadin fi dhikrihi nurun wa fihi naimun. Huyo mwalimu huyo ambaye roho Waislamu za wacha Mungu zina hamu ya kukutana naye, wamuone hiyo siku ya masiku. Shauku ya kukutana nabii ni kubwa sana, hata tu kulitaja jina lake, yani mtu unajisikia kwamba umo katika bahari ya nuru. Watukufu Waislamu, Huyu dada analia mbele ya Nabii Muhammad. Nabii akamtazama, akampa mtihani wa kutazama mafundisho yake kwa wanafunzi wake yamefikia wapi. Allahu Akbar. Mtume akamgeukia ule dada akamwambia, in shi'ti sabarti walakil janna. Dada, ukitaka subiri ubaki hivyo hivyo na ugonjwa wako, halafu malipo yako ni pepo ya Allah tabaraka wa taala. Mnasemaje watu wa Allah? Jiweke katika nafasi ya huyu dada. In shi'ti sabarti walakil janna, ukitaka subiri. Ni kweli utachekwa, ule mtu mwanamke anaumwa kifafa, ule mtu mwanamke anajipigaga chini, ule mtu mwanamke anakaga anabakia na fulama mara kwa mara. In shi'ti sabarti, ukitaka subiri mwa yote. Ni kweli hutopata mchumba, labda utakufa bila kuolewa, na labda mpaka uende katika njia za haramu ndio upate hata mimba za haramu. Lakini in shi'ti sabarti walakil janna, lakini ukitaka dada subiri, Allah anakukuwekea, anakudhamini pepo yake. Alladhina dhaqu ta'ama al-iman, wale sasa walishaonja ladha ya imani. Ndugu zangu, dunia haiwasumbui. Utawabadilisha imani yao, wataibadilisha na kitu gani? Allah watambadilisha na kitu gani? Bisa lidhalimina badala, utakuwa umebadili vibaya na kinyume kabisa. Dada aliposikia haya maneno, ndugu zangu, aliona dunia nzima imefungua milango mbele yake, furaha ilimfunika, akasahau uchungu aliokuwa nao, akasahau magonjwa, alisahau kwamba anaumwa kifafa. Kusikia amepata fursa ya kuwa jirani na kuishi na Allah tabaraka wa taala fi jannati naim, ndani ya mabustani yenye neema, karibu yake Allah. In shi'ti sabarti walakil janna. Hawa walioonja ladha sasa, ladha ya iman amba utaiona, utaiona, utaiona wakati mzito, utaona imani yako jinsi inavyotumika. Lam tataraddad, dada hakusita, alimwambia ya Rasulullah, bal asbir, kama ni hayo wallahi nasubiri, usingoje kuinua mikono ya Rasulullah, niache niwe naanguka, acha watu wanicheke, acha nipotelea mbali nikose mchumba, potelea mbali nife bila kuzaa, potelea mbali nianguke ndani ya moto, nianguke ndani ya maji, potelea mbali sura yangu itavurugiwa kwa kuanguka mara kwa mara, nitachafuka mimi, nitakuwa vibaya, lakini potelea mbali, bal asbir, mimi niko tayari kusubiri. Naam, innahu iman yuharriku aljibala wa yaj'alu almustahila mumkina. Hiyo ndio imani waja wa Allah ambaye inaweza ikatikisa mlima na kuyafanya yasiyowezekana yawezekane. Nabii Muhammadun alifurahi sana kusikia maombi ya mtu mwanamke, lakini mwanamke kabla ya kuondoka binti akamsogelea Nabii akamwambia, walakini atakashafu ya Rasulullah, lakini ya Rasulullah, unajua kwamba ndoa nabaki uchi, kuumwa kifafa mimi navumilia hilo, sina shida, lakini niombee kwa hilo moja tu, nikianguka chini nisibaki uchi. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alitia mikono juu na kumwombea dua moja tu, moja tu ya nguo, amwache na kifafa chake hivyo hivyo, iwe ni visa ya kumuingiza ndani ya aljanna ya Allah tabaraka wa taala. Wanasema wapokezi wa hadithi, huyu dada alikuwa hata anguke, apige kilbiti ngapi za hewani, apige mashite hewani, nguo na mwili wake vinagandamana, vinabanana, utawaza wameweka kolo ndani yake, kwa dua ya Nabiyullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, na ndio maana nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kufunga saumu inaitwa siyamul wisal. Sio ya kawaida hiyo. Anaanza kufunga kama vile leo Ijumaa, basi anakula daku leo usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, anakula daku nabii, atarudi tena kufuturu siku ya Ijumaa jioni. Mko tayari? Wiki nzima siyamul wisal, saumu ya kuunganisha daku moja Ijumaa usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa na iftari moja ya Ijumaa nyingine. Mko tayari? Lakini maswahaba wa Nabii Muhammadun walimjia, ya Rasulullah, Wakaambia Rasulullah, kuna swaumu unaona unatuzidi ya Rasulullah. Walikuwa na hamu ya kila jambo la kuwasogeza kwa Allah. Wakaambia Rasulullah, una swaumu, na sisi tupe mwanga ya Rasulullah, tuelekeze ni tufanyeje na sisi tuingie uwanjani, tuko tayari kuswaumu. Lakini Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aliwakataza. Walamma nahahum anil wisal, alipowakataza hiyo saumu, qalu innaka tuwasil. Maswahaba akamwambia, lakini mbona wewe ya Rasulullah, mbona unaswaumu tena unaendelea unaunga wiki nzima, ni wiki nzima tu. Qala inni lastu kahayatikum Muhammadun inni ut'imu wa usqa wa fi lafdhin anni adhallu inda rabbi yut'imuni wa yasqini wa fi lafdhin inna li mut'iman yut'imuni wa saqiyan yasqini. Huyo ni Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo ni rawahu Bukhari, haina shaka wala wasiwasi. Maswahaba waliposisitiza wakamwambia, mbona wewe unafunga? Mtume akamwambia, inni lastu kahayatikum, mimi sio kama nyinyi. Maisha ndugu zangu kwenye uwanja wa imani yako tofauti, wallah. Usitazame uwinje, kuna mambo yamejificha. Mtume anamwambia mimi si kama nyinyi. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa kuwa mimi huwa nalishizwa na huwa nanyeshelezwa mimi. Au katika riwaya ya pili akamwambia, hakika mimi huwa najishindia kwa Allah. Sikiliza maneno, mimi nashinda kwa Allah, kisha Allah mwenyewe ndiye ananipa chakula na ndiye ananipa kinywaji. Katika upokezi mwingine kwamba mimi na mlishilizaji ambaye hunilishiza na mwenye aninyesheleza ambaye hunipa kinywaji ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hayo ndugu zangu, faulima annahu sallallahu alayhi wasallama kana yumsiku ani taami washarabi, ikafahamika kwamba kumbe mtume alikuwa akijiziwia kula vyakula na vinywaji ambavyo tumezoea sisi, maharage, chakula, wali, ugali na kadhalika, na vinywaji tofauti. Mtume alikuwa anajiziwia na hivyo, wayaktafi bidhalika at-ta'ami wash-sharabi al-ali ar-ruhani, alafu anatosheka na kile chakula cha hali ya juu, kile chakula cha hali ya juu, chakula cha hali ya juu na kinywaji cha hali ya juu. Maneno yake Allah tabaraka wa taala, chakula cha kiroho. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio maisha ya wale waja wenye kumjua Allah tabaraka wa taala. Falil imani ta'amun wa halawa. Ni kweli ndugu zangu, imani ina ladha yake, ina utamu, ina ladha yake na ina utamu wake. Wala tazulu shubahu washukuku anil qalbi, na haiwezekani wasiwasi tu ambazo tunazo sisi za maisha, wasiwasi na shaka ambazo tunazo sisi kuhusu mambo ya kidunia, ukipatwa na krize, ukipatwa na ushomeri, ukifukuzwa kazini, zile wasiwasi ambazo tunakuwa na sisi, jamani, mbona mimi nasali afu nimefukuzwa kazini, mbona mimi nasali afu nimetokewa na haya, hizo wasiwasi ni ushahidi tosha kwamba bado hujaonja ladha ya imani. Lakini walioonja hizo shaka, hizo wasiwasi hazina nafasi katika nafsi zao. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Illa idha wasala al-abdu ila hadhihi al-hal, mpaka mja apande kwenye ngazi ya juu, fabashara al-imanu qalbahu haqiqata al-mubashir, mpaka roho yake, mpaka imani ifike ndani kabisa katikati ya roho yake, ukweli wa kufika hapo ndipo hapo atabadilika huyu mja. Watukufu Waislamu, waqad nafa Allahu tabaraka wa taala, hali ya kutisha hiyo waja wa Allah, hali ya kutisha. Waqad nafa Allahu tabaraka wa taala amman idda'ahu wa laysa lahu fihi dhawqun. Allah amekataa katukatu, amekataa kabisa Allah kwa wale ambao wenye kudai kwamba wana imani lakini bado hawajaonja ladha ya imani hiyo. Allah amewakatalia kabisa kwamba haiwezekani uwe na imani hujaionja ladha yake. Akasema katika surati Al-Hujurat sura 49 aya ya 14, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Walikuja watu mbele ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wanajipiga vifuani wakisema sisi tumeamini.
Tumeamini. Hapo hapo Allah akamwagiza malaika Jibril kwa nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwamba nenda wape kisomo hao ambao wanajigamba na kujipiga vifuani ya kwamba wameamini. Qalatil a'rabu amanna, wamesema hao wenye kutoka mavijijini mbali huko kwamba wameamini. Qul lam tu'minu, waambie bado hamjaamini. Walakin qulu, istidraki hiyo, aslamna, lakini semeni tu tumeshaslimu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sema tu umeshaslimu, lakini uwanja wa imani bado unasumbuliwa na Manchester ndugu yangu, mpaka swala inapita. Franka 50 unaenda dukani unatafuta kibiriti, unampa mwenye duka zile 50, kwa kuchanganyikiwa kwa watu wengi anakupa kibiriti cha 50 na anakurudishia zile zile 50 zako. Imani inayumba kwa franga 50. Nizimpe nisimpi, nizimpe nisimpi. Mtu anayumba na wakati mwingine anaanguka kabisa. Tangia hapo ni kafiri, anaondoka zake. Tumeruhusiwa wapi kumdhulumu kafiri? Ikiwa hiyo imani bado inayumbishwa na hela 50, watukufu Islam, unatumaini kweli hiyo imani itakuingiza ndani ya pepo ya Allah? Watu wa Allah, iko haja tubadili mfumo wa maisha, iko haja wallahi, pawe mabadiliko maisha yetu. Sasa Allah anakataa, anawaambia waambie waseme tumeslimu. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, waambie bado kabisa imani haijaingia katika mioyo yao. Kwa hivyo ndugu zangu, fahaulai muslimun, hao ni Waislamu, walaisu bimuminin, lakini sio waaminifu. Liannahum laisu mimman bashara al-imanu qalbahu, kwa kuwa sio katika wale ambao imani imeshapata nafasi ndani ya roho. Fadhaqa halawatahu wa ta'amahu, ili asikie utamu wake na aonje ladha ya iman. Wa hadha halu akthari almuntasibina ila alislam, jambo la kusikitisha, na hiyo ndio hali ya wengi wenye kuitwa Waislamu. Laisa haulai kufara, hawa wanazungumza sio makafiri, hapana. Fa inna subhanahu wa ta'ala athbata lahum alislam, kwa kuwa Allah amethibitisha kwamba hawa ni Waislamu, lakini bado hawajaingia kwenye uwanja wa iman. Alivyosema walakin qulu aslamna, akathibitisha kwamba hawa ni Waislamu, lakini bado hajawaingiza kwenye uwanja wa iman. Fa innahu farraqa baina qawlihim amanna wa qawlihim aslamna. Allah akaweka katika aya moja maneno mawili, kwamba akaweka neno la kuamini na kuslimu, kisha akawatia mkundi la kuslimu, hajawatia mkundi la kuamini. Walakin lamma yadhuqu ta'ama al-iman qala lam tu'minu, kwa kuwa Allah anaona ndani ya mioyo yao hawajaonja ile ladha ya iman, Allah akasema mwe tumeslimu bado hamjaamini. Thumma dhakara ahla al-iman, ndio katika aya kufuata ya 15 sura hiyo Al-Hujurat, Allah akatupa sifa za watu wa iman, akasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, waaminifu wa kweli sasa walioonja hiyo ladha ya iman ni wale ambao waliyemwamini Allah na mtume wake, thumma lam yartabu, alafu hawakuyumbayumba, wajahadu, na wakapigana, biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wakajitoa kwa nafsi zao na mali zao katika njia ya Allah. Allah anasema ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Haulai dhaqu ta'ama al-imani wa hum alladhina amanu billahi wa rasulihi, hao ndio wameshaonja ladha ya iman ambao walimwamini Allah na nabii wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, walam yartabu fi imanihim, hawakuyumbayumba kwenye imani yao. Ndugu zangu, lianna al-iman qad bashara qulubahum, kwa kuwa imani ilipata nafasi katika nafsi zao. Watukufu Islam, kwa kumalizia dakika zangu chache, tumtazame Nabiullahi Zakaria alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, atufundishe watu wa Allah kwa dakika chache starehe Waislamu ya mtu uvive ile ladhatul iman, uwesi, usikie, uhisi hiyo ladha ya iman. Nabiullah Zakaria mpaka muuzee ukongwe hajapata mtoto, ndugu zangu Waislamu, mpaka mke wake kisha kuwa mzee amepitiliza kabisa, tasa tasa, maskini hana kizazi. Lakini ilikuwaje ndugu zangu? Alipoipata bahati Zakaria ya kumlea Bi Maryam, akawa yenda anamchunga katika Baitul Maqdis. Siku moja aliingia akamkuta Bi Maryam yuko anakula matunda na ameacha amemfungania, tena wakati ambao sio wakati wa matunda kupatikana. Akamuuliza, anna laki hadha, ai unapata wapi mtoto mwanamke, mimi nimeacha na kufungania ndani.
Mtoto mwanamke akamwambia qala hadha huwa min indillah, akaambia haya ni riziki kutoka kwa Allah, yarzuku man yasha bighairi hisabi, Allah humpa mtakaye bila kujali. Sasa haya maneno na hili tokeo likaamsha ile hamu ya Nabiullah Zakaria. Kwa nini na mimi nisingelipata mtoto kama huyu jamani? Na mimi ningelipata mtoto akawa mcha Mungu kama vile huyu, mpaka bado angaliki duniani anakula matunda ya peponi. Tazama watu walioonja ladha ya iman. Allah anatuambiaje? Hunalika daa Zakaria rabbahu. Hapo hiyo ismu ishara hiyo inaonyesha namnavyo msisimko aliokuwa nao Nabiullahi Zakaria. Hapo ndugu zangu, ndio Zakaria aliingia katika nafasi chumbani kabisa, fasi ya kujificha yeye peke yake na Allah. Hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu dua. E Allah, e Allah. Allah anasema hapo ndipo Zakaria aliingia ndani ya chumba akampigia kelele Allah, akamwambia Allah, nizawadie mtoto mwema msafi kabisa, najua we bila shaka ni mwingi wa kusikia dua za wale wenye kukubali. Katika upokezi, katika sura nyingine hiyo ni katika Ali Imran, katika surati Al-Anbiya Allah ndiye anatuwekea wazi, anatuambia wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina. Aliingia ndani Zakaria analia, anamwambia Allah, usiniache peke yangu. Sikiliza hizi formuli za dua. Waja wa Allah, usisumbuke kwamba mpaka usome Yasini mara 37 na Bismillah mara 300,000 na kul huwallahu mara 9871 eti ndio Allah ataogopa. Unamtisha Allah. Anatazama hapa kwenye nafsi yako, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Safisha roho yako, hutosema maneno mengi, hutokesha usiku mzima tuko unasoma Yasini mara ngapi. Unamtisha Allah. Sijui umeweka bushi kwenye pembe ngapi za nyumba, maji umeweka parfum, na hizi yote ni tisha toto mzee, unacheza teatre hii. Hii ni teatre, sio dua hiyo. Dua ina mipangilio yake, na sharti kubwa ni ucha Mungu, kujisalimisha mbele yake Allah. Nabiullah Zakaria, Allah anatuambia wa Zakaria, mtaji Zakaria, Zakaria ndani ya Qur'ani, idhnada rabbahu, alipomnadia. Tazama hiyo uslub, sio idhna, idhnada, anamuita Allah, anapeta mikono, anajitupa miguuni pa Allah. Idhnada rabbahu, alipomuita akamnadi Mola wake, rabbi la tadharni farda, Allah usiniache peke yangu, Allah usiniache mwenyewe, kesi yangu ni nzito, usiniache pekee, shida yangu ni kubwa, usiniache peke yangu, mtihani ni mzito, usiniache peke yangu. La tadharni farda, mwambie Allah matatizo yako, zungumza naye, mueleze Allah shida zote uko nazo, alafu mwambie niwe karibu. La tadharni farda, usiniache peke yangu juu sintoweza hii kesi, sijui kusamba Allah, usiniache peke yangu, siwezi kutayarisha barua ya kuomba kazi, sijui nitasemaje, usiniache peke yangu Allah, mimi matatizo ya maradhi yamenizidi, usiniache peke yangu Allah, dua zangu naona naomba sikubaliwi, usiniache. Mlizungumza na Allah. Zakaria anamwambia Allah, la tadharni farda, usiniache peke yangu Allah, wa anta khairul warithin, na wewe ndiye mbora wenye kurithi. Haya maneno ndugu zangu anazungumza huko chumbani, anazungumza na Allah tabaraka wa taala. Imani na utamu wake watukufu Islam. Allah akigeuza mambo kwa sekunda, unaona kama vile dunia nzima ni milki yako, na wallahi nafsi yako inaweza kaingiwa na starehe mpaka wakati mwingine wacha Mungu walikuwa wanazidiwa, mtu analala chini kwa furaha na ananyooka, anajisalimisha, anasalimisha nafsi kwa Allah tabaraka wa taala. Zakaria alivyokuwa akiomba hiyo dua, ndugu zangu, anampigia kelele Allah, iliteremka ndugu zangu kikosi cha malaika, kiliteremka kikosi cha malaika mpaka chumbani kwenye Zakaria imo. Sikiliza utamu wa imani unavyokuwa wallahi. Zakaria, Allah anasemaje? Fanadatuhu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Sikiliza maajabu ya Qur'an kwamba malaika kama gisi alimuita Allah na wao malaika wakamuita.
Allahu akbar! Ameikaa mzee wa Mungu chumbani, ameikaa machozi yanamtiririka, maskini, lugha ya watoto, anambembeleza Allah, inni wahana al'azmu minni, mifupa yangu imeregea, washtaala rasu shaiba, kichwa changu ni mvi tupu, walam akun biduaika rabbi shaqiya. Pamoja na hivyo ninapokuomba sijakata tamaa Allah, sijakata tamaa, sijakata tamaa. Huyo wakati malaika wameshaenea chumbani. Fanadathu lmalaika, ilikuwa malaika mmoja anatosha kumletea hiyo habari, lakini uslubu ya fanadatu lmalaika kuonyesha malaika wengi, kama kwamba kila malaika alikuwa na hamu sauti yake isikilizike masikioni mwa Nabiyullahi Zakaria, mzee wa Mungu. Fanadatu lmalaika, malaika wakamuita, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, yuko kwenye msala anampigia kelele Allah. Wakamwambiaje? Anna Allaha yubashiruka biyahya. Tulizana mzee, habari njema imefika. Allah anakuletea bishara ya kwamba utamzaa mtoto na jina linatoka mbinguni, muite Yahya. Sifa yake ya kwanza Allah akasema musaddiqan bikalimatin min Allah, huyo mtoto atakuja kusadikisha neno la Allah kwamba atatokea Nabiullahi Isa, atazaliwa bila baba kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Sifa ya kwanza, wasayidan, na atakuwa ni bwana katika watu, atakuwa ni mwenye neno. Wahasuran, sifa ya tatu ndugu zangu, sio tu bwana, bali atakuwa ni mtawa, mfanya ibada si kawaida. Halafu haitoshi, wanabiyan, Allahu akbar, na tutamfanya we nabii minas salihina, miongoni mwa waja wema. Haya maneno ndugu zangu, Nabiullah Zakaria kwenye msala, raha zimemuua mzee, anayumba, anapewa sifa za mtoto bado hajazaliwa, hata mimba bado anamfikiria, lakini wakanat imraati aqira, mbona mke wangu ni tasa? Katika surati Al-Anbiya Allah anasemaje? Wa aslahna lahu zawjahu, waliteremka malaika wanahusika wa ginekologi kutoka kwa Allah mpaka tumboni kwa mke wa Bimaria mke wa Zakaria, wakaingia ndani ya tumbo. Allah anasema wa aslahna lahu zauja, tulimtengeneza vipi mke wake Zakaria kwenye msala. Anatoka aje kumwambia mke wake habari, anamkuta mzee mkongwe ameingia katika hali yake ya kawaida ya mwezi, karudi bikra kijana. Watukufu wa Islam, hebu vuta hii picha. Huyo usiku wameikaa wazee wawili wanatazamana, baada ya kupewa hiyo bishara ya furaha. Waliupitishaje huyo usiku wao maskini? Ilikuwaje? Raha imefunika mioyo yao, furaha ilikuwaje? Walimsifu Allah, wakazitoa sifa za dhati, wakamkadisi Allah, furaha iliwapita, wakaisikia ladha ya imani. Na hilo jambo ndugu zangu sio haswa kwa hao manabii. Mara nyingi Allah akizungumza hivyo anasema wakadhalika nunjil mu'minin. Hayo tukuwaweka sio zawadi kwa waaminifu, kwa manabii na waaminifu watakao kuja nyuma yao wakifuata hii njia, kama tulivyowaonja ladha ya imani waliokuwa kabla yao, nanyi vivyo hivyo mtaipata hiyo ladha. Watukufu Islam, tumlilie Allah tabaraka wa taala katika dua zetu, tumuombe Allah atuonje na ladha ya imani, uone matunda ya imani yako itakusaidia. Tumuombe Allah msamaha, kwa kuwa bila shaka ndio mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Hatuna budi ndugu zangu kuzipeleka sala na amani kwa mbora wa manabii mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuamrisha Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithalan li amri Allah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن باقي الصحابة رضوان الله وارضاهم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد للإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد للإسلام والمسلمين سوءا فانتقم منه وخذه أخذ عزيز المقتدر، وأشغله بنفسه وشتت شمله وأعمى بصره وأفسد عقله وأدم فقره يا جبار السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.